Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi. Leo namshukuru Mungu kwamba nimepata neema nyingine tena ya kuja kwako tuzungumze na niweze kukufundisha mambo kadha wa kadha. Leo kuna wahubiri wawili ambao nataka kuwaonya. Ili ni onyo. Nataka kuwaonya kwa sababu ya mafundisho ambayo wamekuwa wakifundisha watu. Na mafundisho ya namna hii ambavyo nilipata nafasi ya kuyasikiliza, niliona ni mafundisho ambayo yanakengeusha watu au Wakristo na kuwasukuma kuwapeleka katika shimo la moto wa milele. Kwa hiyo mimi kama mchungaji ambaye nasimamia utakatifu na kuhubiri injili ya utakatifu, nikaona hapana, lazima nije nitoe onyo. Nadhani kuna washirika wengi ambao wanawafuatilia na wengine ni wachungaji wao. Kwa hiyo nataka kuweka sawa kitu hapa. Na mtu mwingine anaweza akasema, kwa nini mchungaji usingewafata? Kama ningeliongea nao tukiwa wawili, maana yake ningewashauri, wala nisinge kuwa na haja ya kuleta katika mtandao wa kijamii. Lakini kwa sababu wao hayo mambo wanayotaka kuwashauri ndiyo mambo ambayo wao waliyachukua wakayasukuma katika mitandao ya kijamii, na wengi wameangalia na wengi wamefuatilia, na wengine pengine wameanguka kwa sababu ya mafundisho yao. Kwa hiyo nimekuja hapa kuyaweka sawa, kwa sababu yako mtandaoni na mimi nakuja mtandaoni na waonya, ili na wale waliosikia basi wapate kujifunza maandiko matakatifu. Sasa kabla sijaonya, naomba twende pamoja tuwasikilize hawa watumishi wa Mungu jinsi wanavyofundisha watu kanisani. Na kama mtakatifu wa Mungu unayetamani kuingia mbinguni, tutakapowasikiliza kuna jambo nataka kuzungumza na wewe, na tutayaangalia maandiko kulingana na hayo walioyasema. Tuende pamoja.
Kwa hiyo wale watakaobaki kama watanyakuliwa, haya ndio yatakayowakuta siku ya mwisho. Kwa hiyo nikazungumza ile siku ile kwamba ni vizuri kama hujaoa, kama umeolewa, jitahidi kuzaa watoto wachache ambao utawamudu. Usiolewe tu kakimbilia kuzaa 7, 30, 20, utawaweza. Mwisho utakuta unazalisha kizazi cha majambazi. Wote wanakuwa majambazi. Mtoto halali vizuri, anakosa nguo, anakosa shuka, anakosa godoro, anakosa elimu bora. Watoto wanakula ugali kama spika hiyo. Ukinunua chakula kigunia kimeisha. Ukileta ndizi mkungu anaula asubuhi tu. Unatakiwa mkungu asubuhi, mkungu mchana, mkungu jioni. Kwa hiyo mtoto atashindwa kupata mkate, atashindwa kupata mayai, atashindwa kupata upendo mzuri wa wazazi wake. Kwa hiyo ni vizuri usizae watoto kuwatesa kwa kisingizio kwamba Mungu amesema zaeni muongezeke. Mtawatesa watoto, mtawatengenezea mazingira kuwa majambazi, kuwa wezi kwa kisingizio kwamba zaa mpaka mayai yaishe tumboni. Huu ni ujinga pia wa kutoka kujua maandiko vizuri. Tutaachaje kuzaa? Tutumie uzazi wa majira, sio dhambi, ni dhambi. Nafikiri ndio lilikuwa swali la huyu mama. Hebu nisikilize vizuri. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alisema watu zaeni mkafanya nini? Mkaijaze nchi. Na wakati huo rutuba kwenye ardhi ilikuwa safi, mambo yalikuwa safi duniani, na akaruhusu watu waoe wanawake wanavyotaka. Ibrahimu alikuwa na wawili, Yakobo akawa na wanne, Daudi akawa na sijui 7, 8, mwanaye akawa na 3,000 mpaka manake 1,000, masuria 3,000. Wengine wengine wakawa na wanawake wengi tu, hakukuwa na shida, hakukuwa na dhambi. Wengine wengine wakawa na wanawake wengi tu, hakukuwa na shida, hakukuwa na dhambi. Alafu akasema siku za mwisho nitaachilia maarifa. Maarifa yataongezeka katika kitabu cha Daniel. Maarifa yataongezeka. Maarifa yale sio ya wale tu wasiookoka. Maarifa yale ni kwa walokole pia. Amen. Kwa hiyo kuna njia kadhaa.
Kwa mfano, maarifa yalipoongezeka wakatengeneza namna ya kuzuia mimba. Kuna njia nyingi kama 4 5. Sasa kuna njia zingine zina madhara, athari kwako. Huyu hana athari, huyu zina athari, zinamnenepesha, zinamuondolea hamu, huyu mwingine zinafanya vile, lakini ziko njia kadhaa. Sasa ni jukumu lako wewe kuona njia gani unayoweza kutumia kama umeshindwa ku abstain wakati wa kipindi kile cha hatari. Amen. Sasa ukiona uzae hakuna dhambi, lakini ukiona utakuja kutesa watoto, basi jizuie. Tumia hizo mbinu hizo au tumia mbinu ya asili. Nafikiri swali la mama huyu nitakuwa nimelijibu vizuri. Amen.
Unaenda kuchukua mkate, unachukua na nini? Na juisi. Unashiriki meza ya Bwana. Ninasema haya kwa sababu mimi nimeshiriki meza ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Sasa ilifika hatua hapa, nadhani nakumbuka, imefika Pasaka sasa, natakiwa mimi nifundishe somo la nini kwa ajili ya Pasaka. Ndipo Yesu sasa akaniambia, sasa ninahangaika kuandaa nini? Tuandae mikate pamoja na divai. Nilisikia sauti inaniambia, Peter, unahangaika unataka kufanya nini? Akasema huyu ni Roho Mtakatifu, nataka niandae mikate na divai kwa ajili ya kesho, sherehe ya Pasaka. Akaniambia, hebu twende ukasome vizuri Biblia. Nikasema mbona naambiwa nikasome vizuri? Nikamwambia twende ukasome vizuri Biblia. Ndio nikaletwa tena, nikawa nafundishwa, nikaambiwa kwamba unaona, mimi nilisema mwili wangu ndio mkate na damu yangu ndio kinywaji cha kweli. Nilipokufa, maanake mwili wangu tayari ulishatolewa na damu yangu tayari ilishatolewa. Sasa unaufananishaje mwili wangu na mkate huu wa Mama Bonge? Haleluya. Unaifananishaje damu yangu ilivyo ya thamani na hii divai? Basi mnaposema najitakasa kwa damu ya Yesu, mwe mnajimwagia divai. Haleluya. Mwe mnajimwagia nini? Divai. Si unaigeuza divai kwa damu ya Yesu? Tu tunajimwagia divai kwamba sasa inatutakasa. Kwa nini tunaitumia kwenye kunywa tu, lakini kwenye kuomba unaitia damu ya Yesu? Damu ya Yesu nioshe, damu ya Yesu nitakase. Huku kwenye kula unaigeuza divai kuwa nini? Damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikamwelewa Kristo. Ilileta shida sana. Nilipokuja kulifundisha lile somo ilileta shida kwa sababu nikasema sitokuja kufuata maelekezo ya mwanadamu, nitasimama na neno la Mungu kama Kristo alivyofundisha.
Amen.
Ilileta shida kwa wale waliokuwepo mara ya kwanza kipindi kile, ilileta kamtikisiko fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilileta shida kwamba sasa huyu anafundisha mafundisho ya wapi, na wakati anatakiwa ashiriki meza ya Bwana, tuweke divai, yeye hajaweka divai, hajaweka nini, inakuwaje? Yaani tunaiga vitu vya kuiga. Yesu anatuambia fanyeni hivi kwa ukumbusho. Maana yake sasa mwili wake ulipotolewa, tunatakiwa sasa tule mwili wake ambao ndio neno la Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kama ulivyosikia, nitaanza na mchungaji huyu wa kwanza. Mchungaji huyu wa kwanza alikuwa anazungumzia kwa habari ya uzazi wa mpango na anaelezea siku za mwisho kwamba patakuwepo na siku za mwisho ambako Yesu atakuja kuhukumu ulimwengu kwa mapigo, pale ambapo watakatifu watakuwa wamenyakuliwa kwenda mbinguni. Kwa hiyo akawa anashauri kwamba ni vizuri watu wakapanga uzazi, wakazaa watoto wachache. Moja, kuna mambo mawili katika video, sijaweka yote. Kuna mambo mawili katika video ambayo yanazungumzia habari ya uzao. Kwa hiyo alikuwa anashauri watu wasizae sana. Mambo mawili. Jambo la kwanza anasema watu wasizae sana kwa sababu siku ya dhiki kuu watoto waliowazaa watapata shida sana kama hawatamwamini Yesu. Mbili, kuhusu uchumi. Mimi nataka niseme kwanza jambo la kwanza ili la Siku ya unyakuo wa Bwana, yani kunyakua Bwana, siku ya Bwana kunyakua kanisa lake na dhiki kuu kuingia katika nchi. Kimsingi unaweza ukazaa watoto watatu, ukazaa mmoja na ukashindwa kumtunza. Kuna watu ambao amezaa mmoja na ameshindwa kumtunza, amekimbia kuanzia mama pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo kutunza familia ni namna ya kupambana, namna ya kupambana, yani kupambania kufanya kazi. Kinachofanya kutunza familia ni mkono wa Mungu, moja. Mbili, ni namna ambavyo mwanaume anafanyaje kazi ili kulisha familia, kwa sababu shughuli ni nyingi ambazo ni za harari, ambazo unaweza ukapambana na ukasomesha watoto, kwa sababu kuna watu walizaa watoto wengi na wakafaulu kuwasomesha, na kuna watu walizaa watoto wengi na watoto wao wakaja kuwa baraka kwao. Kwa hiyo somo hili nililifundisha, ukiingia hapo utaona pale tumeandika mambo 15 yatakayofanya watu wasiingie mbinguni. Utaona pale ule mama anazungumzia habari ya uzazi wa mpango, na nimefundisha mambo yatakayofanya watu wakose kuingia mbinguni, ikiwemo nilielezea kwa upana kabisa kuhusu mpango wa uzazi wa mpango, kwamba mpango huu wa uzazi wa mpango ni mpango wa shetani kabisa kutoka kuzimu. Kwa hiyo wahubiri wengi huwa wanahubiri habari hizo za mpango wa uzazi, na sijui wengine labda kwa nini wanahubiri hii na wakati Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema kuzaa, tuzae, na Biblia inasema tuzae sana. Na jambo lingine alilolizungumza, anazungumzia kuhusu siku ya unyakuo wa Bwana. Sasa mimi nataka kuuliza swali. Unaweza ukazaa katoto kamoja na kakaenda kuzimu, kwa sababu kuzimu hakuna tofauti na mapigo yatakayokuwepo siku hiyo. Na ndio maana ukisoma Biblia vizuri katika kitabu cha Ufunuo, sema malaika akafungua mlango wa kuzimu, na ndani ya ule mlango wa kuzimu kule ndani kukatoka moshi. Kulipotoka ule moshi ukapaa kwenda juu, na ule moshi ukafunika nyota, ukafunika na mwezi, pakawepo na giza kuu duniani. Yaani mateso yatatokea kuzimu. Na ndio maana utaona tena kule kuzimu pakatokea nzige ambao wana vichwa kama vya wanadamu. Panatokea vichwa kule, vichwa vya wanadamu na wanamikia kama nge. Yaani unaweza kuona kwamba mateso mengi au mateso yaliyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo yatakayowapata watu yatakuwa yanatokea kuzimu kule ambako watu wengi wakifa kwenye dhambi wanakwenda kule. Kwa hiyo unaweza ukazaa mtoto mmoja, ukazaa wawili, watatu, wanne, watano na wakaenda kuzimu. Kwa hiyo neema ya kuingia mbinguni, kuingia mbinguni ni neema. Kwa hiyo hicho sio kigezo cha kuambia watu wasizae eti watoto wao watapata matatizo. Na kama baba yako angehubiri hivyo, manake hata wewe usingezaliwa mchungaji. Sasa mchungaji yeye anapanga mpango wa uzazi na anasikia ana watoto wawili tu, na Mungu amembariki, lakini ana watoto wawili, amepanga mpango wa uzazi wa mpango. Sasa kitu kama hiki si kizuri mbele za macho ya Mungu, na nimekikemea kwenye klipu ya mambo 15 yatakayoweza kufanya watu wasiuone ufalme wa Mungu. Nikazie kwa andiko la Mwanzo 9 mstari wa 7. Mungu anatoa maagizo, anasema nanyi zaeni. Haya ndiyo maagizo ya Mungu. Mungu anasema tuzae. Biblia hakuna mahali ambapo imetuambia tusizae, au hakuna mahali ilipotuambia tuzae watoto wachache tutashindwa kuwatunza, kwa sababu baraka zimebebwa chini ya mkono wa Mungu, sio kwa mwanadamu. Yaani sisi tunapata baraka kutoka juu. Ina maana Mungu akileta watoto akatupa hao watoto, maana yake atatupa namna ya kuwatunza hao watoto. Kwa unapozuia kutokuzaa watoto duniani, maana yake unazuia haki zao za kuishi duniani.
Kwa sababu hata wewe kuja duniani sio mpango wako, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Unajikuta uko duniani, unajikuta unahubiri, unajikuta umeolewa au umeoa na maisha mengine yanaendelea, lakini kuzaliwa kwako wewe sio kwa mpango wa wazazi wako, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Baba yako na mama yako wakutane, wakishakutana wakuzae wewe. Hiyo ndio mfumo wa Mungu. Kwa hiyo ukisema watu wasizaliane, maana yake unazuia mpango wa Mungu, na hiyo iko kinyume na neno la Mungu, na hayo mafundisho ni mafundisho ya kuzimu. Kwa Biblia inasema nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana. Kuna neno linasema zaeni sana, maana yake hamna kuzaa eti uzae wachache, utaweza kuwatunza. Na hapo anazungumza kwamba zamani hapakuwa na dhambi, yani au watu hapakuwa na dhambi, ndio maana aliwaambia wazae. Anamtaja Daudi, anamtaja Suleimani. Sasa mimi nijiulize, Suleimani na au Daudi na Nuhu, Suleimani na Daudi na Nuhu, nani aliyeanza kuja duniani? Nani alianza kuja duniani? Maanake utakuja kuona Nuhu ndiye alianza kuja duniani, ndio alianza kuja duniani. Kwa hiyo ukisema kwa sababu ya dhambi, haya kipindi cha Ibrahim na Suleimani, nani alianza kuja duniani? Utakuja kuona kwamba Ibrahim ndiye alianza kuja duniani. Ukiangalia tena Rutu, nani alianza kuja duniani? Utakuja Daudi au Suleimani na Rutu, nani alianza kuja duniani? Utakuja kuona kwamba alianza kuja duniani ni Rutu. Sasa unaposema kwamba hapakuwa na dhambi wakati Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora, maana yake tuko kinyume cha maandiko. Tusitafsiri maandiko vibaya. Biblia inasema zaeni sana katika nchi mkaongezeke ndani yake. Biblia inataka tuzae. Kwa hiyo wote wanaofunga matumbo yao, wanaotumia madawa kufunga uzazi, nataka niwaambie leo, nisikilize. Wewe kama utatubu ni kuzimu. Kuzimu inakusubiri. Kwa nini? Kwa sababu ya kufanya uuaji. Kwa sababu aliyetoa mimba na anayezuia mimba wote ni wauaji, wote wanaua, na huwezi kurithi ufalme wa Mungu mpaka utakapotubu na kutengeneza. Kwa hiyo mahubiri kama haya ni mahubiri yanayopotosha. Mahubiri kama haya ni mahubiri yanayofanya watu waende kuzimu, wasiingie mbinguni. Kama mchungaji nimesimama kumkemea huyu mchungaji kwamba anachokifanya sio kizuri. Sasa nakuja na mchungaji wa pili. Hapa kidogo ndo nitaka tu nizungumze kwa urefu. Hii clip ya huyu mchungaji sijazungumza sana kwake kwa sababu kuna clip ambayo tayari nimeshaiandaa, nimeshaituma. Niliandaa na nimeituma, unaweza ukaiangalia hapo. Nimeandika mambo 15 yanayoweza yatakayowafanya wanandoa wasiingie mbinguni. Mambo 15 yatakayofanya watu wasiingie mbinguni. Fuatilia pale. Nimezungumza kwa kina na nikaonyesha kwamba uzazi wa namna ya uuaji wa kuua watoto au uzao au mbegu ilianzia wapi. Niliweka pale. Kwa hiyo utakuja kuona mambo mengi. Ingia ukimaliza hii kajifunze na upate maarifa, kwa sababu yasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tunaendelea hapa. Sasa nikija mchungaji huyu wa pili. Huyu mchungaji wa pili anazungumzia kwa habari ya meza ya Bwana na anawazuia watu wasishiriki meza ya Bwana kwa sababu ni mkate wa kibinadamu. Yesu huwezi kumfananisha na mkate wa kibinadamu, au Yesu huwezi kumfananisha na mzao wa mzabibu. Huwezi kumfananisha. Kwa hiyo ndo kigezo chake, na anasema alisikia sauti ya Mungu ikimwambia wakati anaandaa meza ya Bwana kwamba unaandaa nini? Je, unaweza kumfananisha Mungu na huo mkate wa mama nani? Sijui kamtaja pale. Sasa Nataka nitoe darasa, na watu wengi wamekuwa washiriki meza wanaomsikiliza au wanaosali. Nataka niwaambie, kuto kufanya hivyo ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na mwisho wa siku kitakachotokea, nyinyi nyote ambao hamshiriki meza ya Bwana ni kuzimu. Hata kama mmeacha mawigi, hata kama mmeacha mapambo, hata kama unashika sheria nyingine, Biblia inasema akosaye kwa kosa moja amekosa kwa yote. Hata kama umeshika yote alafu ukakosa moja, Biblia inasema mtu huyo amekosa kwa yote, kwa sababu yeye aliyesema usibe ndiye aliyesema usiue. Kwa hiyo nataka nikufunze hapa ili upate elimu itakayokusaidia katika maisha yako ya kiroho. Sasa tutaanza kuangalia maandiko matakatifu. Tunataka tuone hapa, je, ni halali Mkristo kushiriki meza ya Bwana ikiwa Yesu Kristo amefufuka? Manake ndiyo madai yake kwamba kipindi kile walipokuwa wanashiriki meza ya Bwana bado Yesu alikuwa duniani. Je, tuangalie maandiko yanasemaje? Je, ni fundisho potofu? Je, ni fundisho ambalo linapeleka watu kuzimu? Tuangalie hapa katika kile kitabu cha Yohana, Yohana 6 na ule mstari wa 40. Nataka tujifunze hapa. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Kuna nukta. Baba zenu waliila mana ya jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu. Anasema ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana nao. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, yawezekanaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Yesu alikuwa na makutano hapa, walikuwepo Wayahudi na wanafunzi wake Yesu. Yesu akawaambia, akawatolea mfano wa ile mana iliyoshuka kule jangwani, na akawaambia kuna chakula, na akawaambia mimi ndimi chakula. Sasa Wayahudi walishangaa, kwa nini yeye anasema ni chakula na anatuambia sisi tumle? Anatuambia sisi tumle. Na anasema yeye ndiye chakula. Iliwachanganya sana. Wakati mwingine unaposoma Biblia kama hujafunuliwa na Roho Mtakatifu wa kweli, achana kwa sababu kuna roho nyingi chafu. Roho Mtakatifu wa kweli unaweza ukajikuta unafundisha vitu vibaya na vilivyopotoka. Hebu kwanza tuame, alafu tutarudi hapo. Tuangalie maandiko hapa matakatifu hapa, namna ambavyo Yesu alikuwa anazungumza mambo yanawachanganya watu. Tuangalie katika Yohana 3 na ule mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Ilimchanganya hapa. Ilimchanganya hapa kama wengi wanavyochanganyikiwa na roho chafu ambazo zinachanganya watu, zinawatoa katika mifumo ya neno la Mungu. Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yaani Yesu Kristo anazungumzia maana hii, na huyu Nikodemo kwa sababu hana roho wa Mungu anazungumzia maana nyingine ambayo haipo kabisa, ambayo Yesu Kristo hamaanishi hivyo kabisa. Mstari wa 5, Yesu akajibu, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Nataka nizungumze tu. Ukiangalia hapa hili neno linasema mtu asipozaliwa kwa maji, maji yanaweza kumzaa mtu?
Kwa hiyo ukija kibinadamu, kama huyu mtumishi alivyosema kwamba inawezekanaje mkate wa mama nani ukageuzwa kuwa mwili wa Yesu, inawezekanaje? Alafu watu wakala na nini, na tukaugeuza kuwa ni mwili wa Yesu. Ni kama anazungumza kwamba ni watu wanakosea au wanakufuru kufanya vitu vya namna hiyo. Kitaka kuuliza swali tu hapa, je, maji yanaweza kumzaa mtu? Kwa hiyo utaelewa kwamba neno la Mungu haliji kimwili kama unavyozani. Kunatakiwa kuwe na tafsiri kutoka kwa Roho Mtakatifu. Yaani Mungu akufungue moyo wako, akupe maana zaidi ili upate kujua siri ya utauwa. Sasa unaweza watu wengi wamevamiwa na maroho na wamegeuza neno la Mungu. Tunaona kama kuna dini moja inaitwa Mungu Baba, shika tendo, shika neno, sijui shika neno, tenda neno. Ukiangalia mifumo, wamebadilisha neno, wamebadilisha siku, wamebadilisha kalenda. Na yeye alitokewa na maono, alitokewa na masauti yakamsikilizishia kwenye masikio. Na mara nyingi huwa nafundisha nasema kwamba mtu yoyote atakayekuja kwako akakwambia Mungu ameniambia, na wakati huo akakwambia jambo ambalo liko kinyume na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio dira, neno la Mungu ndio katiba yetu, akakwambia tofauti, mtu huyo na alaaniwe. Biblia inasema hivyo. Haja hata akiwepo malaika nani akiwahubiri injili ya namna nyingine isipokuwa injili tuliyowahubiri, mitume wanasema, mtume anasema mtu huyo alaaniwe. Kwa hiyo kuna maroho mengi yanatokea watu, yanawaambia watu kinyume kabisa na maandiko. Sasa tutakutambuaje wewe? Tutakutambua kupitia Biblia. Biblia ndio itatuonyesha matendo yako, kwa sababu Biblia ndio inaelezea matendo ya kila mtu, maovu na matendo mema. Biblia ndio inasema. Wewe ukija na roho, Bwana amenitokea, ameniambia, tukakupima kwenye neno tukaona ufai, tunakupiga chini na maono yako, tunakuacha tu uende zako. Kwa hiyo neno la Mungu ndio limesimama kama kioo. Na mimi ni wasisitizo wa Kristo. Hapa kuna mambo mengi yanatokea leo. Watu wengi wanalala wanaota, wengi wanasikia masauti, wengi wanaambiwa hiki na kile. Kama hatutasoma Biblia, mtaangukia pua na mtajikuta mnaenda kuzimu. Na mimi ninawaambia hivyo kweli kabisa. Someni Biblia sana watu wa Mungu, acheni uvivu. Acheni uvivu, someni neno. Hakuna unabii ulio juu ya neno. Neno limesimama. Mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Kwa hiyo jifunzeni na someni Biblia. Sasa hapa Nikodemo anachanganyikiwa. Na hapa wanafunzi wa Yesu Kristo nao wanachanganyikiwa. Yawezekanaje huyu tumle? Yawezekanaje? Tuendelee sasa na kitabu chetu tulichokuwa tunasoma Yohana 6, kwa tumeanzia ule mstari wa 48, sasa tunaendelea ule mstari wa 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, yawezekanaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Ndio maana tunahitaji Roho wa Mungu. Yawezekanaje? Tuendelee mstari ule wa 53. Basi Yesu akawaambia, hamini hamini nawaambieni, msipoula mwili wa, alisema msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywea damu yake, amna uzima ndani yenu. Nao wakawa hawaelewi tena. 54. Haulai mwili wangu, haulai mwili wangu na kuinywa damu yangu, anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Watu wakasema hii kitu hii mbona kama Haya, haulai mwili wangu na hanywai damu yangu. Hata ingekuwa wewe kidogo ungepata shida hapa. Na unaona mtu kasimama mbele yako alafu anakuambia utapokunywa damu yangu na utakapokula mwili wangu nitakufufua, utapata uzima wa milele.
Wewe mwenyewe ungepata kidogo shaka, maanake unahitaji kupata tafsiri zaidi. Tunaendelea hapa na Mungu awabariki sana. 56, 57. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Anasema mnile, yani umle, ili uwe hai. Na maana kama utamla huwezi kuwa hai. 58. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu. Na kweli hata ingelikuwa wewe lazima ungesema ni gumu, manake unahitaji tafsiri. Ni nani awezaye kulisikia? Yaani kulisikia na kulielewa maana yake. 61. Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wananungunikia neno hilo. Maana yake walipotoka pale wakaanza kunungunika, sasa huyu mzee naona kila mtu anaongea vyake, kila mtu anaongea vyake. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Maana yake walipokuwa wananungunika wanakwazika, yaani wananungunika na kukwazika. 62. Itakuwaje basi mumuonapo mwana wa Adamu akipaa huko aliko kuwako kwanza? Anawauliza. Kama tunavyojua Yesu Kristo alikuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akaingia kwenye tumbo la mwanamke aitwaye Mariamu. Sasa anawaambia atapaa, atarudi kule alikotoka. Anawauliza. Asema roho ndiyo itoayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Manake anawaambia wasadiki yale maneno walioambiwa. Manake kama Kristo kuna neno ametuambia kwenye neno lake, tusipolisadiki manake uzima umeondoka katikati yetu. 64. Lakini kuna wengi miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Kwa hiyo alikuwa anajua wasioamini, na kutokuamini kwao ni kumsaliti Yesu, kwa sababu kama umwamini Yesu maana yake umemsaliti. Na alijua katikati yake kuna msaliti ambaye ni Yuda, na miongoni mwao yule msaliti hakuwa anamwamini Yesu, ndio maana alipata nafasi ya kumuuza. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwao wanafunzi wake wakarejea nyuma. Maana yake walikuwa wanamfuata, wanamwamini, lakini waliposikia maneno hayo yaliwachanganya, ikabidi warudi nyuma kabisa. Yani maana yake wamwache Yesu Kristo, wasiandamane naye tena. Maana yake walikimbia fundisho la kula mwili liliwachanganya, wakamwacha Yesu. Sasa nataka nikupe swali, nataka nikupe jambo hapa. Ikiwa hautakula mwili wa Kristo au kunywa damu ya Kristo, manake wewe umekimbia, wewe umemwacha Yesu, wewe umeacha Yesu. Na kama utapata neema ya uokovu upya tena, yani kutambua kuokolewa katika hali uliopo sasa, manake utakuwa kama hao wanafunzi waliomwacha Yesu na hawakuambatana naye tena. Tuendelee tena. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi Tu wasadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi tenashara, mmoja wenu ni shetani? Alinena Yuda mwana wa Simoni Iskarioti, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale tenashara. Neno kusaliti maana yake ni kumwacha Yesu. Ulikuwa naye alafu baadaye unamwacha Yesu. Na kuna watu wengine, ndio maana Paulo anasema mtu huyo alaaniwe atakayefundisha injili ya namna nyingine, kwa sababu injili ya namna nyingine ndio inafanya yani ukileta injili mpya ya namna nyingine isiyo ya Kristo, maana yake inawafanya watu wamsaliti Kristo, kwa sababu neno ndilo linalotoa uzima. Unaponena leta neno baya, maana yake watu wanalipokea lile neno baya na wanasaliti agizo walilopewa na Kristo, na mwisho wa siku watu wale wanaanguka, wanatoka nje ya imani, maana yake wanahukumiwa, na wewe uliyetoa fundisho unahukumiwa. Na ndio maana tunaambiwa tusio walimu wengi, kwa sababu katika fundisho tunalofundisha ndani yake tunaweza tukafundisha vibaya na mwisho wa siku tukahukumiwa kwa sababu ya kuwapeleka watu kuzimu kwa mafundisho yetu, ambayo pengine kama hivi mafundisho yasiyo na Roho wa Mungu. Anasema tu Bwana alinitokea akaniambia, akakwambia uende kinyume na neno. Hapana. Tunaendelea kidogo. Baada ya hapo Yesu hakuwatafsiria chochote. Wakaendelea, wengine wakaendelea na Yesu, maisha yakaendelea. Maisha yakaendelea. Tuangalie sasa katika kitabu kile cha Luka 22 na ule mstari wa 8. Luka 22 na ule mstari wa 8. Nisikilize vizuri hapa. Hapa Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu Mwokozi anakuja kutafsiri, anakuja kueleza sasa mwili ni nini. Anawapa picha kamili, mwili ni kitu gani, kwa sababu kiliwavuruga pale, hawakuelewa. Sasa anakuja kuwaelewesha katika Luka 22 na ule mstari wa 8. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Hapa ni Petro na Yohana, Bwana Yesu aliwatuma waende wakaiandae Pasaka. Na ndio maana Pasaka niliwahi kufundisha hili somo nikasema Pasaka ni meza ya Bwana ambayo inaandaliwa. Inaandaliwa, sio unakurupuka tu eti unaenda unanunua. Watu wengi wamekosea sana hapa, huwa wanakosea. Anaenda ananunua biskuti, ananunua na juisi, alafu anatengeneza, anapeleka kanisani. Ni uvivu. Ni uvivu. Pasaka inaandaliwa, mzao wa mzabibu, mkate usiotiwa chachu. Kwa hiyo Yesu anawatuma waende wakaandae Pasaka. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanashiriki meza ya Bwana vibaya. Wananunuanua mibiskuti huko, wananunuanua mapombe, wanaingiza ndani ya kanisa. Hayo yote ni makosa. Hayo bado mnashiriki mwili vibaya. Mnashiriki vibaya. Na hapa shetani amekamata watu hapa washiriki mwili vibaya, kwa sababu wanajua katika kushiriki meza ya Bwana ndio watu wanajengwa, ndio watu wanaimarishwa kiroho, ndio watu wanapatanishwa na kuungamanishwa na Kristo, kuungamanishwa na Kristo sawa sawa katika miili yao na roho zao. Sasa wanaenda kuiandaa Pasaka. 9. Akawaambia, wataka tuandae wapi? Manake ni eneo gani tuandae? Wanamuuliza Bwana. 10. Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji, mfuateni, mkaingia katika nyumba atakayoingia yeye. Wewe angalia, Yesu ni Mungu na anaona, yani jambo halijatokea tayari yeye alishaliona. Nendeni mtamkuta. Asema akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtamkuta mwanaume akichukua mtungi wa maji.
Nendeni mtakuta kuna mwanaume amebeba mtungi wa maji, mfateni huyo. Manake Bwana Yesu alikuwa anaona mambo yajayo, kwa sababu yeye ni Mungu, anajua kila kitu, anajua mwisho wa kila mwanadamu, anajua. Sasa anasema mfateni mkaingia katika nyumba atakayoingia yeye, na tazama, mwambie mwenye nyumba, mwalimu akwambia, ki wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Pasaka inaandaliwa. Hata saa ile ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambieni ya kwamba siili tena hata itakapotimia katika ufalme wa Mungu. Anasema, kwa maana nawaambieni ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Maana yake itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu, maana yake haili tena, ila mpaka itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Tunaendelea. 17. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. 18. Maana nawaambieni ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu, maanake ulikuwa ni mzao wa mzabibu, hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Hata, kuna neno linasema hata. Maanake ufalme utakapokuja atakunywa. Ndio sasa hata. Soma vizuri Biblia yako, mtu wa Mungu. Anasema hata ufalme wa Mungu utakapokuja. 19. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwenu kwa ajili yenu. Huu ndio mwili wangu. Labda nikuulize swali. Ule mkate, Yesu Kristo Bwana anasema huu ndio mwili wangu. Je, ulikuwa ni mwili kweli? Kibinadamu kweli ni kwamba Yesu alikatwa mguu au mkono wakakatakata alafu akawapa? Ni swali ni kwamba, jibu ni kwamba hapana. Hapana. Ile ilikuwa ni ishara. Ni ishara. Tuendelee kusoma. Akatoa mkate akashukuru. Anasema, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Jambo hili lilikuwa ni ukumbusho, na anawaambia huu ni mwili wangu na lazima mfanye hivi kwa ajili ya ukumbusho. Manake tunaposhiriki mkate na mzao wa mzabibu, maana yake ni tunakumbuka. Hakuna mahali ambapo tunamkumbuka Yesu Kristo zaidi ya kufanya meza ya Bwana. Yaani unapofanya meza ya Bwana ndipo unapomkumbuka Kristo kwa ishara ile ya kushiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo mtu yeyote atakapokuambia kwamba usishiriki, na Yesu anasema fanyeni hivi, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maanake Yesu alipokuwa anawapa mkate, Yesu Kristo alipokuwa anawapa mkate, ule mkate ulikuwa umebeba ukumbusho. Na tunapoushiriki leo mkate usiotiwa chachu, Maanake tunaazimisha siku ya kufa kwa Kristo na kufufuka kwa Kristo, yaani mwili wa Kristo. Maanake ni ukumbusho, tunamkumbuka Bwana na tunashiriki mwili wa Kristo tunapokula ndani yetu. Hapa anakuja kutegua, hapa anakuja kuwaeleza lile fumbo alilowaambia kipindi hicho ya kwamba kuhusu mwili wake, na watu wakachanganyikiwa. Sasa hapa anawaambia huu mkate mtakapokula ndio mwili wangu, na anawaambia fanyeni hivi. Alafu kuna roho nyingine inakuja inamvaa tu mchungaji, inamvaa nabii, inasema kushiriki meza ya Bwana, kutumia mkate wakati Yesu Kristo ameshakufa na kufufuka ni kosa. Wakati Yesu Kristo ametoa maagizo kwamba anasema tufanye hivyo. Tunaendelea tena. Anasema hivi 20, kikombe nacho hivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Yaani alipotoa kikombe ambacho ndani kina mzao wa mzabibu, anasema hii ni damu yangu. Sasa tunakumbuka Bwana yeye anaweza kubadilisha kitu chochote. Sasa anasema hii ni damu yangu, na anasema hivi akisema kikombe hiki ni agano. Maana yake ile tunaposhiriki kile kikombe ambacho kina mzao wa mzabibu ndani yake ni agano. Maana yake tunaunganishwa katika agano la Kristo. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mungu wetu huyu alipokuwa anafunga agano na watakatifu alikuwa anasimamisha kitu. Tuangalie maandiko wakati Mungu anafunga agano na watakatifu alikuwa anafanya nini? Tuangalie kwenye Biblia katika Agano la Kale. Tuangalie hapa. Tumwangalie Ibrahimu. Mungu alipokuwa anaweka agano na Ibrahimu alisimamisha nini? Tuangalie katika Matendo ya Mitume 7 na ule mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 8. Anasema, na lile taifa watakalowafanya watumwa nitawahukumu mimi, asema Mungu, na baada ya hayo watatoka nao wataniabudu mahali hapa. 8. Akawapa agano la tohara. Manake Mungu alimpa Ibrahimu agano la tohara. Basi Ibrahimu akamzaa Isaka, akamtairi siku ya 8. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu. Wakati Bwana anafunga agano na Ibrahimu, agano alilosimamisha lilikuwa ni kuwatairi watoto wote wa kiume, yaani kuwaondolea. Nadhani wengi wanajua kutairi maana yake ni nini. Sasa hapa tunaona Yesu Kristo, tunaona hapa Mungu anaweka agano na Ibrahimu kwa njia ya tohara. Tukiangalia tena kwa Nuhu, Mungu anaweka agano na Nuhu. Tusome katika Biblia Mwanzo 9:17, alafu tutarudi kule nyuma. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano. Maana yake kuna ishara ya agano. Ishara ya agano maana yake kuna kitu kinasimama ambacho kinawakilisha patano lenu, makubaliano yenu, na kinaposimama maana yake kinawakilisha kukubaliana na yule uliyeweka au kufunga naye agano. Anasema Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano niliyoweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Ukisoma vizuri Biblia hapo chini utaona agano aliloweka Mungu na Nuhu lilikuwa ni agano la nini? Agano la ule upinde. Tunaonaga mvua ikinyesha mara nyingi panaweza pakasimama upinde wa rangi nyingi nyingi, unakuwa kama una kitu cha namna hii. Sasa Mungu alipokuwa anafunga agano kwamba hataangamiza tena ulimwengu kwa maji, kwa maji kama vile alivyofanya, aliweka agano pamoja na Nuhu kwa ishara kwamba atakapoliona Atakapoona ule upinde, patakapokuwa kwamba atakapouona ule upinde, manake atakumbuka lile agano. Na sisi tunaposhiriki meza ya Bwana, manake tunakumbuka kwamba Kristo alikuja duniani akaokoa wanadamu, na mwili wake ni tunashiriki, na damu yake tunashiriki kama sheria na agizo ambalo Bwana mwenyewe alituambia. Sasa tunaendelea kidogo, turudi kule. Anasema kikombe nacho, turudi kule katika Luka 22, tunashuka mpaka ule mstari wa 20. Kikombe nacho hivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano. Maanake kinasimama kama vile ambavyo Mungu alisimamisha kwa Ibrahimu, Mungu alisimamisha kwa Nuhu, hivyo hivyo. Na hapa Bwana Yesu naye anasimamisha agano la chakula, ambalo agano hili limesimama kwa ishara. Ndio maana anawaambia chakula kishukacho kutoka juu. Chakula kishukacho kutoka juu. Na nataka niseme kwamba kushiriki meza ya Bwana maana yake ni nini? Ni agano, ni kukumbuka, ni ukumbusho. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Anasema, narudia tena, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Umeona, ni kikombe tu ambacho walienda kuandaa mitume na Yesu akaja, alafu anaanza kuambia mkate ulioandaliwa na Yohana, anasema mwili wangu. Mzabibu ulioandaliwa nao anasema ni damu yangu. Tena kikombe walichowekewa ambacho kina ile damu anasema ni agano. Anasema ni agano. Ni agano jipya katika damu yao, damu yake inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Sasa kwa maelekezo ya huyu mtumishi anasema kwamba hiyo ilikuwa ni ya kabla ya Yesu hajafanyaje, hajafa na kufufuka. Basi tuangalie mitume nao wanasemaje kuhusu meza ya Bwana. Tuangalie hapa Matendo ya Mitume 2:26. Matendo ya Mitume 2:46. Anasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, au ni mitume, wakamega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Walimega mkate, maanake walishiriki meza ya Bwana. Pengine wanasema hiyo mimi sijaelewa. Tuendelee tena mbele ni kueleweshe hapa. Tuangalie hii Wakorinto. Tuendelee tena mbele tuangalie Wakorinto. Huyu ni Mtume Paulo anazungumzia meza ya Bwana. Wakorinto wa kwanza 11. Anasema Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na ule mstari wa 20. Anasema hapa hivi: basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana. Anazungumza chakula cha Bwana. 21. Kwa maana kila mmoja utangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia kunywea? Au mnadharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni ni wasifu. Niwaambieni ni wasifu? La, si wasifu kwa ajili ya hayo. Maana walipokuwa nakutana kwa ajili ya kula chakula cha Bwana, watu walikuwa wanaingia ni wahofu wahofu ndani ya kanisa. Na anawaambia nende, kwani nyinyi hamna nyumba zenu huko za kwenda kufanyia mambo yenu huko mpaka muwe ndani ya nyumba ya Mungu ndio mfanye vitu vya namna hii?
24, 23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate. Manake usiku ule Yesu Kristo alitolewa, alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alafu mtu anakwambia msifanye hivyo. 25. Na hivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi hivi, fanyeni hivi kila mnywapo. Fanyeni hivi kila. Angalia, kuna andiko linasema kila. Maana yake ni kila wakati mnapokutana mnaweza kufanya mkanywa. Kuna neno kila mnywapo. Biblia hii ni tamu, neno la Mungu ni tamu. Ni vizuri, ndio maana nasema tusome Biblia, tuachane na masauti masauti haya. Wakati mwingine haya masauti yanapoteza tu watu, yanawapeleka watu katika utumwa mbaya. Inakuja ni sauti tu linakuambia kinyume na maandiko. Na niwaambie ukweli, nisikilizeni vizuri. Katika bustani ya Eden, kilichofanya Adamu na mkeo wafukuzwe ni pale walipobadilishiwa neno. Ni pale walipobadilishiwa neno, wakalipokea lile neno na wakaenda kinyume na lile neno la kwanza waliloambiwa. Manake wakafanya neno la sauti ya shetani. Mwisho wa siku kulipokea tu lile neno na wakalifanyia kazi lile neno. Kilichotokea ni nini? Waliondolewa mahali pao pa nini walipokuwa wamewekwa. Sasa Wakristo wengi msipokuwa makini kusoma Biblia na Roho Mtakatifu akawasaidia, mtaondolewa kwenye position zenu na hamtamuona Mungu kabisa. Niwaambie ukweli, kama mtakuwa makini kusoma neno la Mungu mtapotea, hamtaingia mbinguni. Kwa hiyo jifunze kusoma neno. Kilichowahamisha ni hicho, na watu wengi mpaka leo wanahamishwa kupitia maandiko matakatifu ambao watu wanayasoma vibaya, wanahamishwa, wanatolewa kwenye position zao. Oh, Bwana aliniambia, Roho wa Bwana aliniambia. Roho wa Bwana akikwambia rudi kwenye maandiko, Mungu hajipingi. Mungu huwa hajipingi. Biblia iko wazi nasema Mungu hajipingi. Hajipingi. Sasa hii roho inayotoka inasema Mungu aliniambia na inajipinga kwa neno, maana yake sio roho wa Mungu. Sio roho wa Mungu. Anasema hivi, kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 26, maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hichi, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Yaani kila mnapokunywa damu ile ambayo ni mzabibu unaombewa, na ndio maana tunapochukua mzabibu tunautamkia maneno, tunauombea, na iwe damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho inabadilika, inakuwa damu, japokuwa katika mwili unaona kabisa ni mzabibu. Tunakamata mkate usiotiwa chachu, tunauombea uwe mwili wa Kristo. Katika ulimwengu wa roho unabadilika, tunavaa mwili wa Kristo na damu ya Yesu inaingia ndani yetu mara moja. Damu ya Yesu inapoingia ndani yetu na mwili wa Kristo unapoingia ndani yetu, tunakuwa na nguvu za kiroho. Na ndio maana shetani anaogopa sana watu wanaoshiriki meza ya Bwana, kwa sababu meza ya Bwana ni ukumbusho, tunamkumbuka Kristo. Anasema hivi, nirudie tena, labda wewe hujanielewa. Maana kila mlapo, Mtume Paulo, mkate huu na kinywaji, anasema mkate huu na kukinywea kikombe hiki, Mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sasa Bwana hajaja bado, kwa hiyo tunaendelea kuitumia kuitangaza mauti ya Bwana. Maana yake unapozuia watu wasinywe meza ya Bwana, wasishiriki meza ya Bwana, maana yake unawaambia wasishiriki kutangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Maana yake wewe tayari unakuwa umewatoa watu kwenye position na wewe umetoka kwenye position, na mwisho wa siku Mungu lazima akukatae. Sasa kwa sababu umelikataa neno lake, tuendelee. Basi kila aulaye mkate huu na kukinywa kikombe hichi cha Bwana isivyostahili. Yesu yani hapa Mtume Paulo anazungumza na kanisa la Wakorinto. Hapo Yesu Kristo tayari ameshapaa kwenda mbinguni. Paulo ndiye anazungumza. Maagizo haya niliyapata kutoka kwa Bwana, niliyatoa kwa Bwana, anawaambia Wakorinto. Sasa wewe unafundisha nini? Basi kila aulaye mkate huu au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Sasa kama wewe unasema kwamba walishiriki kipindi hicho kabla Bwana hajaondoka, tunaona, kumbuka kwamba Paulo anakutana na Bwana tayari ameshaondoka. Na Paulo ndo anawaambia Wakorinto hapa kwamba kama mtakula bila kikombe hiki na kushiriki damu ya Yesu ambao ni mzao wa mzabibu na kushiriki mwili wa Yesu ambao ni mkate usiotiwa chachu, nyinyi mkiila vibaya yatakayowapata ni nini? Anawaambia wale ni nini? Tusome hapa. Anasema basi kila aulaye mkate huu au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Kila mtu bila kujichunguza, kujiangalia, kujipeleleza. Na ndio maana mkate meza ya Bwana huwa tunasema kabisa lazima watu wajipeleleze kabla ya kushiriki. Kwa hiyo wote wanaoshiriki meza ya Bwana vizuri, wengine wanashiriki vibaya kama nilivyosema mwanzo. Umetafuta zabibu zako, umezikamua, umepata ile juisi, umetengeneza mkate wako usiotiwa chachu. Mkate usiotiwa chachu maana yake usiotiwa hamira, usiochacha. Umemaliza kutengeneza mkate wako vizuri, ukishiriki haya utaona mambo. Ndio maana kanisani pale watu wengi neema ya Mungu inawashukia. Kwa nini? Kwa sababu tunatangaza mauti ya Kristo hata hajapo. Mtu yeyote asikudanganye. Someni Biblia watu wa Mungu, msije mkapotea. Shetani yuko kazini. Tunaendelea hivi. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Mtu ajioji, wanayesema ni Mtume Paulo. Angesema Petro, angesema alikuwa anasema kipindi Yesu yupo. Sasa Mtume Paulo, Yesu ameshaondoka, unawaambiaje watu wasishiriki? Na kwa hivyo ule mkate na kukinywa kikombe, maana haulae na kunywa, ula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Ndio maana lazima pawepo kupambanua. Sasa kupambanua lazima uwe na Kristo ndani yako. Kwa sababu hii wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kaza wa kaza wamelala. Maana yake hao watu wamekufa kwa sababu ya kutokupambanua na kujua jinsi gani ya kutumia meza ya Bwana, ya kutumia meza ya Bwana. Lakini kama tukijipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Sasa wewe ambaye huli una hukumu, na wewe ambaye umeula vibaya una hukumu. Ila tuhukumiwapo tuwarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kuna adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojeaneni. Mtu akiwa na njaa Na hale nyumbani mwake. Mtu akiwa na njaa ya kuula ule mkate, tengeneza nyumbani kwako, kula, tengeneza, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza. Huyu ni Mtume Paulo anaeleza habari ya kushiriki meza ya Bwana. Na tunakumbuka wakati mmoja Yesu Kristo alipofufuka alikutana na watu wawili wakiwa wanatembea njiani, wanazungumza, anauliza maswali. Na alipofika nyumbani wakiwa wameketi, akauchukua mkate akaumega akawapa. Alipowapa wakafunguliwa macho, wakajua huyu tuliyekuwa naye ni Yesu Kristo. Mkate, tunaposhiriki meza ya Bwana, maana yake tunafunguliwa macho kuona, kujua, kutambua na kuishi maisha ambayo Mungu anataka tuyaishi. Kwa hiyo mkate una maana sana kwa Kristo na damu ya Yesu ina maana sana. Mtu yoyote asikwambie usishiriki meza ya Bwana, hana kudanganya, na huo ni ushetani. Anawaambia sitashiriki tena, na ndio maana alipofufuka, alipokuwa kwenye ile nyumba ya wale watu wawili, alimega tu, akushiriki kwa kula, kwa sababu tayari alikuwa alishazungumza nyakati kabla hajateswa. Kwa hiyo nikwambie tu na nionye hili fundisho sio fundisho la Mungu, na wewe ambaye unasali hapo, basi ni vizuri kuanza kuangalia jinsi gani unaweza kupata meza ya Bwana ili upate kutangaza mauti ya Kristo hata ajapo, ili ufanye kile Kristo alichosema kwamba tukumbuke katika hili. Maana yake usipolifanya na ni agizo la Mungu, wewe unakuwa chini ya kukiuka au kukaidi maelekezo ya Kristo. Naitwa Mchungaji Obedi Joseph Katunzi. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Tukutane kwa wakati mwingine tena. Bwana ainuliwe. Amen.